Tunaianza taarifa hii ya habari kwa habari za kitaifa. Mgombea urais wa CCM Dr. Jakaya Kikwete amewaomba wananchi kuwachagua wagombea wote wa chama hicho ili kiweze kuunda serikali itakayoendelea kutekeleza ahadi zake kwa lengo la kuharakisha maendeleo ya wananchi. Dr. Kikwete ametoa ombi hilo katika uzinduzi wa kampeni zake mkoani Mwanza, akihutubia wananchi huko Misungwi na Kirumba.
Nachoomba, chagueni tena CCM iendelee kuongoza nchi yetu ili nchi hii itulie kuliko maji katika mtungi. Tutashughulikia matatizo ya usalama wa ziwa. Tayari mipango yetu imekamilika. Kwa msaada wa serikali ya Marekani tutaanzisha kikosi cha askari wanamaji kwa ajili ya usalama katika ziwa. Hakuna mtu ataibiwa nyavu, hakuna mtu ataibiwa samaki wake, na jambazi ndio kiama chao kimefika. Askari wa kwanza wa polisi wa mafunzo wamekwisha kwenda nje kujifunza. Meli zinatengenezwa hivi sasa, na mwakani mambo hapa safi, hatapigwa mtu, hatatoneshwa mtu, na ole wake atakayethubutu. Tuliwaahidi tutajituma kwa kutumia nguvu zetu zote, vipaji vyote alivyotujalia Mwenyezi Mungu, ili kusukuma mbele gurudumu la maendeleo ya nchi yetu. Nyinyi ni mashahidi. Risala yenu imethibitisha kwa kiasi gani tumefanya yale tuliyoahidi. Tumeahidi, tumetimiza. Moja ya ahadi kubwa ya Watanzania ya CCM, kauli mbiu kuu ya uchaguzi uliopita ni maisha bora kwa kila Mtanzania. Tumeahidi, tumetimiza.
Wakazi wa Tegeta jijini Dar es Salaam wamefunga barabara ya Bagamoyo eneo la Kibaoni kwa muda kabla ya kutawanywa na jeshi la polisi, wakishinikiza kuchukuliwa hatua za udhibiti wa ajali za mara kwa mara baada ya kutokea ajali tatu mfululizo kwa siku na kupoteza maisha ya watu wawili na wengine kujeruhiwa vibaya. Mwandishi wetu Renatus Mutabuzi anaripoti.
Ajali hizo zilizotokea kwa nyakati tofauti eneo hilo ni pamoja na gari aina ya Pajero yenye namba za usajili T 856 APW iliyoteketezwa kwa moto eneo jirani la Chanika na wananchi wenye hasira kali baada ya dereva wa gari hilo kugonga na kuua mwendesha pikipiki huku akifanya jaribio ya kuondosha gari na kutoweka eneo la tukio kinyume cha sheria, na gari moja ambalo alikufahamika kumgonga mtembea kwa miguu na kutoweka, huku gari ya abiria aina ya Ice ikidumbukia mtaroni na kujeruhi abiria kadhaa.
Ya gari hiyo iliungua moto, iliyochomwa moto hapo imegonga pikipiki ya miguu miwili, iliua jana usiku mida kama saa 5 au saa 6.
Da, yani tuache tu. Tuna machungu sana. Da. Yani amekufa zafu, ametukamatia ndugu yetu bila kosa, tulikuwa tunatetea haki yetu, amemkamata. Wangemwacha tu ule.
Nimeshuhudia tukio usiku kuanzia saa 4, kuna pikipiki iligongwa na watu wawili. Bahati mbaya mmoja akafariki pale pale, mwingine yuko mahututi hospitali kavunjika mkono. Lakini katika kupigia polisi taarifa toka saa 4 mpaka saa 7 ndio ikafika. Na hapo hapo nikaitolea taarifa kwamba jamani, kuna wananchi wenye jazba wanataka kuchoma gari moto. Askari mnomtuma ni mmoja naye atauawa. Hawakuniitikia, matokeo gari ikachomwa moto.
ITV ilijaribu kumtafuta mmiliki wa gari lililochoma moto bila mafanikio na baadaye kuelekea msibani ambapo kaka wa marehemu Bwana Athman Ahmad na waombolezaji pamoja na kulaani vitendo vya madereva kuua na kisha kutoweka bila kufahamika, wameliomba jeshi la polisi kuwasaka ili kuchukua hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na utoaji wa haki za msingi kwa kila upande.
Yule mmiliki mwenye gari alikimbia, hatukuweza kumfahamu kwa sababu ilikuwa ni usiku. Sema baadhi ya watu wanamfahamu yule kijana ambaye alifuata ile gari.
Kuja kuichukua kwa sababu alijieleza.
Ni simanzi miongoni mwa wakazi ambao wamepata msiba uliotokana ajali ya gari na pikipiki iliyofuatia pia tukio la kuchoma gari la yule aliyedaiwa kugonga na huku akitoweka ghafla bila kufuata taratibu. Nikiripoti kutoka katika msiba huu ulioko eneo la Tegeta jijini Dar es Salaam, ni Renatus Mtabuzi wa ITV.
Siku chache baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete kutoa wito kwa Watanzania kujitokeza kutoa msaada kwa waathirika wa mafuriko na maafa yaliyotokea Pakistan, baadhi ya wananchi kupitia mashirika ambayo si ya kiserikali wameanza kujitokeza kuwachangia waathirika hao. Mwanahabari wetu Ahmed Segule ana taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kupokea msaada wa shilingi milioni 1.5 kutoka katika klabu ya Lions Dar es Salaam Pwani, balozi wa Pakistan nchini Bwana Tajmul Altaf amesema kutokana na janga la kitaifa zaidi ya watoto milioni 3 bado wanatazamia kupata msaada wa madawa na chakula.
This is just initial estimate of those unprecedented catastrophe. As immediate past president has very rightly pointed out, what would happen in the aftermath of this disaster is yet to be calculated, seen and administered. According to a very, very careful estimate, the overall extent of damage will be running into billions and billions of dollars.
Mapema kabla ya kutolewa msaada huo, mratibu wa michango wa waathirika mafuriko hayo Lion Shakir Ansar amesema anatumaini michango hiyo itatoa msaada kwa waathirika wa mafuriko hayo.
We hope that this donation will give a beacon of hope and will assist the victims of this disaster.
Baada ya kukabidhi msaada huo, wageni waalikwa pamoja na balozi wa Pakistan walisimama kwa dakika moja kuwaombea wale wote waliopoteza maisha yao kutokana na mafuriko hayo. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Ahmed Segule wa ITV.